Kwa tumeafikiwa kabla juzi kuzungumza masala ya zaka, na jana tukajaliwa kuzungumza masala ya Idi. Lakini kama unavyojua sasa hivi kuna media. Hizi media zinatusaidia kwa baadhi ya wakati na kuna wakati kidogo zinatupa challenge. Kwa hiyo inalazimika kidogo kwa dakika 5 nifafanue baadhi ya masala yanayotaalaki na zakatul fitri. Kuna klipu imeenea kwamba inazungumzia kwamba kauli kwamba ukiwa hujatoa chakula hujatoa zaka, hujatoa zaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukitoa isiyokuwa chakula manake umemzidi akili Mtume sallallahu alaihi wasallam, umezidi akili masahaba, umezidi akili waloendana na rai kama hiyo. Sasa hapa ndo nakuta kuna mambo mengine yanafanyika kama hivi, kwa sababu ile mara nyingine mtu yani akishaona nasi ya hadithi hawezi kutumia kwamba hii nasi ya hadithi natakiwa nifahamu nini, nimetakiwa nifahamu kitu gani. Mara kashaambia bwana, mimi kusali rak'atain baada ya swala, kwa sababu mimi sio mtu wa dua, atasema hapo hapo, hata kama yuko mbele ya mtu, yuko popote, yani haangalii kwa sababu nini yeye anataka. Sasa kuna fatwa nyingine zinakuja kwa mfumo kama huo, kwa sababu katika nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukiangalia historically ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakiuziana kwa nini? Kwa nafaka. Hata ni mauzo yao ilikuwa kwamba mtu unampa mchele, anakupa maharagwe, anakupa ngano, anakupa tende. Toka zama hizo kwamba dinari ilikuwa hapo, hiyo dirham ilikuwa hapo, lakini matumizi yake hayajakuwa kwa kila mtu. Sasa tunapopewa nasa tuzifahamu. Na kwa nini Mtume angetaja kitu kimoja tu? Angetaja kutoa chakula, lakini akasema saa min tamrin, saa min shairi. Nini hapo tunajifunza? Ni tanawu'i. Alafu maulama walipotueleza kwamba swala kwamba kutoa chakula, wakasemaje? Uangalie aghlabi qutil balad, ile chakula kinacholika sana katika ule mji ndio kipi? Hapo kuna nini? Kuna favoration hapo, kwamba sio kwamba maana yake tu kwamba chakula kinacholiwa, kuna mwingine hana ile hamu ile chakula. Yaani hizi nasi za hadithi zinataka fiqh yake pia. Sasa inafika mahala haya masala yenyewe kwanza ni ikhtilafia, maulama wamepishana. Imam Abi Hanifa amejuzisha kwa kuangalia zile hali na ilivyo kwamba uwezo ukatoa kima. Wewe kusema kwamba hakuna hicho kitu kabisa na anayefanya hivyo hajatoa zakatul fitr, ni kuwatatiza watu. Kwa nini usiwe na kitu amanatul ilmia katika ilmu? Kwa sababu hii ni masala ikhtilafia. Unataka ueleze watu hili lipo na hili lipo. Yeye mtu mwenyewe atakuwa na hukumu ile aliyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, fanya lile ambalo lile linakutia shaka au likutia shaka na acha lile ambalo linakutia shaka. Kwa kuna wakati lazima tutumie akili ambayo alitupa Mwenyezi Mungu kila mara anatuambia katika Qur'an, afala ta'qilun, afala tadabbarun, afala tatafakkarun. Sio mujarrad tu umesoma hadithi na unakuwa na sauti kali sana kwamba watu wote kwa hafai ila zaidi ni wewe tu. Hii ni makosa. Ndio kama vitu toa mfano, wewe umeambiwa kutaraka kablia ipo, baadia ipo, lakini angalia pia na mazingira. Kitu heshima ni kitu kikubwa. Wasala man wasala bilhurma wa saqata man saqata bitarki alhurma. Wamefika watu daraja za juu kwa sababu ya kuheshimu mambo, kuheshimu kwa kila maana, kuheshimu eneo, kuheshimu mtu, kuheshimu katika mambo yaliyokuja ya dini, makusudio makubwa ya dini yaliyokuja katika maqasidi ya sharia, makusudio ya sheria iko katika moja ni hifdhul irdi, kuhifadhi heshima. Sasa leo madi mtu kashasikia bwana, mimi kabla yangu, alafu mimi katika mfumo wangu sifanyi dua baada ya swala, basi anaweza kusimama hata mbele hapo, yani anaona kuna kitu atasimama tu kwa sababu. Sasa hizi ni namna ambayo sio za kutumia nini akli. Lengo langu sio kupinga, lengo langu wala sio kujibu. Lengo kwamba kuona huruma kwa wale jamii na raia tunavyo confuse.
Wanakuwa wanababaika, hawajui wafanye nini. Kauli ya kutoa chakula ni kauli ya jumhur. Kauli ya kutotoa chakula, kutoa kima, ni kauli ya mmoja katika wanachuoni wanategemewa, na yeye ndo ameambiwa katika ulimwengu wa fiqh ni abul fuqaha. Kwa nini? Kwa sababu wao wote wamemkubali katika hilo, kwamba ile fiqh yake ukisoma inakupelekea katika intelijensia, kwamba unaweza ukafahamu jambo zaidi hata kama hujapata hiyo nas. Na lengo kubwa ya dini imekuja katika salah. Wewe unakazania chakula kwa sababu njia zako za kupata chakula zipo. Kuna mwingine njia ya kupata chakula hana. Mtu anafanya kazi ya ubaharia. Yaani Uislamu uko katika, yani very simple. Sisi wenyewe tunafanya complication, tunaufanya ugumu, uzito. Yule mtu kule ana shamba pale, ndio kazi miezi mitatu yuko huko, haya atamwambia vipi? Akituma pesa kwamba anunuliwe chakula, hiyo anatuma pesa kununua chakula ni kufanyiwa, ni yeye mwenyewe ndio atakayedecide. Wewe unaotoa ndio decide pale. Una mazingira yale ya kupata chakula time ile, kabisa sasa utume pesa. Kwa hiyo kuna vitu katika Uislamu wetu vinahitaji kutumia akili ambayo Mwenyezi Mungu ametaka tuitumikishe hiyo akili. Sio kwa maana kwamba kila unachokuta basi utakuwa mwisho wake ndio ile alituambia Mtume swalla salam, man shadda din illa ghalaba, au kama qala alayhi salatu wassalam, hakuna mtu anayefanya ugumu dini tu itamshinda tu. Kuna mazingira atafika atakushinda. Kwa hiyo masala napenda kurudia tena ni ikhtilafia. Mwenye kuweza aliwafikiwa kutoa chakula amepata. Yule ambaye hakuweza kutoa chakula ametoa thamani ya pesa amepata. Na kuangalia mazingira, kwa sababu Mtume swalla pia mazingira yake yalikuwa yamsupport kutoa hizo dinari, tunaambiwa ndio mfano uliotolewa kwenye clip. Mazingira yake ya support, lakini wakati wetu huu ina support kutoa pesa kwa sababu zimekuja simplicity ambazo zimefanya wepesi kutumia pesa wewe chakula. Sababu chakula singine ukapange foleni, uanze kutafuta, ufanye kadha kadha, singine kuna ugumu fulani. Singine stock ishachukuliwa na wengine, wewe huna. Ndio maana kwamba usitoe. Unaweza ukatoa. Maulama wanapohukumu masala na hukumu kwa njia kubwa. Teknolojia yetu sasa hivi ni lazima tuende kwa hali iliyopo. Wakati huu pia hata umtafute mtu yule mmoja anapokea zaka yule, ukamwambia bwana, unataka mimi nikupe mchele au nikupe pesa? Definitely atakwenda atakwambia mimi nataka pesa, kwa sababu anajua pesa atapata ile fitri yake, lakini kuna matumizi mengine anayomkabili yeye ambayo ya furaha. Kashapata kanzu yake lakini hana kiatu, kwa ile fitri yake atafurahi kwa kuvaa, kwa kununua kiatu. Kwa hiyo inatakiwa lazima tuwe watu flexibility katika dini inahitajika, sio kwamba shida, sauti kali na kuwahukumu watu wote hawajafanya hicho kitu. Maulama wamezungumza, wapo waliozungumza hali kamili ambao wana grade za juu kuliko wewe. Kwa hiyo inshallah, da ma yaribuka ila ma la yaribuka, fanya lile ambalo nafsi yako inatulia. Ukitoa mchele, ukitoa nafaka, nafsi inatulia. Hilo ndio linatakiwa ulifanye. Ukiona kwamba mimi katika wepesi wangu kumpa mtu pesa, hilo lifanye, wote utapata, kwa sababu haya ni masala ya ijtihadi, hakuna nasi qat'i. Mwenyewe Mtume sawa katika kutaja kataja mbea chungu mzima ya chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile hali kwamba mtu amepata hichi sawa, amepata hichi sawa, amepata hichi sawa. Na kipindi kile ilikuwa kubadilishana, sio kwa pesa, watu wanabadilishana vyakula. Watu turudi katika historia ya Uislamu, ndio kufutu masala yanatakiwa uzunguruke, usome zile situation, usome nafsi, ufanye, sio mradi basi nimeona hadithi iko riwaya bwana, iko riwaya kadha kadha basi. La, sio namna hiyo. Allahu Taala a'lam. Mpaka maziwa Mtume ameyataja iqt, kuna zaka inatolewa ya iqt. Yani iqt maana yake ni maziwa yaliyogandishwa. Pia utoe zaka. Haya, mtu mwenyewe mwenye maziwa yaliyogandishwa hayataki, hana haja nayo, utafanyaje? Kwa hiyo ni vitu viko wazi kabisa. Basi ni tuache ile jazba na intimai madhhabi, Mwenyezi Mungu atusaidishie. Topic yetu ya leo ni kukumbushana kuhusu saumu za sunna, ambayo tukimaliza tu saumu yetu hii ya fardhi, ziko saumu za sunna nyingi sana zinatuandamia, ikiwa ya karibu yake ni nini? Sita min Shawwal. Tunapojua kwamba Uislamu umeistihbab sana kufunga. Siyamu min ahabbi alibadati, kama unavyojua ni katika pendwa za ibada kufunga. Hata mwenyewe Mwenyezi Mungu akajihusisha nayo kwamba yote amewekea Viwango na kadha, illa sawma fa innahu li, isipokuwa saumu hiyo ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, kwamba ni ibada ambayo ipendezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufunga. Na Mtume sasa amesisitiza sana kufunga siyam ayyam bi'ainiha, zile siku kwa aini yake, kwamba siku fulani nifunge, siku fulani kama ithnain vile, wal khamis, wa thalathatu ayyam min kulli shahr, wa sita ayyam min shawwal, wa sawm ashura, wa yawm arafa li ghairi al-hajj, wa ashara dhil hijja, wa halumma jarra. Namna hiyo, kwa sababu hizi zote ni nzuri sana. Na akatuongoza Mtume swalla salam katika kuwa kwenye kufunga, ukitaka kukithirisha zaidi, min ahabbi al-ikthar min as-siyami ila habbi siyami ila Allah, wa huwa an yasuma yawman wa yaftiru yawman. Akatuongoza namna hiyo, kwa mtu akitaka afunge siku moja na afungue siku ifuatayo ya pili, afungue siku moja afunge siku moja. Pia Mtume sasa mwenye kuweza kufunga zaidi hivyo hakumkataza, kwa sababu ni jambo ambalo ni ahabbil ibadati. Kwa hiyo kama tulivyojizoezesha siku zetu hizi 30 kufunga, basi tuendeleze ada kama hii ya kufunga, kwani funga ni ibada ambayo ipendezao zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyewe amesema hii naishughulikia mimi, ingawa matendo yote Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji, lakini kayawekea grade kwamba hii utapata hichi, utapata hichi, utapata hichi, adhaafu utapata, lakini saum yeye mwenyewe ameikafi, ameitaka mwenyewe aishughulikie, kwa maana ni jambo ambalo ni siri katika yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alipenda zaidi kwa waja. Kwa hiyo tuendeleze ada kama hizo, kufunga siku za Jumatatu na Alhamisi, ambayo Sayyidina Aisha anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yataharra siyam al-ithnain wal khamis, alikuwa anajitahidi sana kutoziacha hizi nini Jumatatu na Alhamisi. Imepokewa pia hadithi kutoka Abu Huraira kwamba Mtume anatuambia turadhu al-a'malu ala Allah ta'ala yawmul ithnain wal khamis, kwamba amali zinadhihirishwa kwa mimi siku ya nini, ya Jumatatu na Alhamisi. Fa uhibbu an yurada amali, ninapenda yaridhishwe amali yangu mimi ionyeshwe wa ana saim. Kwa hiyo utakuta vitu kama hivi viko siyam, kufunga thalathatu ayyam min kulli shahr, pia siku tatu kwa kila mwezi. Zimepokewa hadithi mbalimbali za kuonyesha umuhimu na ukubwa wa siku kama hiyo. An Abdul Malik bin Malhan al-Qaisi an abihi radhiallahu anhu kana Rasul sallallahu alayhi wasallam yaamuruna an nasuma al-bid, Mtume sallallahu alikuwa anatufundisha na kutuamrisha tufunge siku nyeupe, 13 wa 14 wa 14 wa 15, kuzifunga siku kama hizi, siku ya 13, siku ya 14, siku ya 15. Kwa sababu gani? Huna kahaiati dahri, hizo ni kana kwamba umefunga mwaka zilivyo. Ukawafuatilia mtu kila mwezi ni sasa umefunga mwaka. Ni riwaya ya Abu Daudi, yaani kwamba ukiwa mtu umefunga, kwa sababu kila mwezi utafunga siku tatu, lianna alhasanata bi'ashri amthali, kwamba wema ni kwa 10 ziada. Fa idha dawama ala siyamiha fi kulli shahrin fakannama sama sana kullaha, ni kama amefunga mwaka mzima ule kudumu kwake. Na zimeitwa hizi ayyamul bidh kwa sababu wakati wake ule wa kufunga ndio mwezi umekuwa umeangatika huko katikati, unawaka sehemu zote, ndio maana ikaitwa kwamba hizi layali bidh. Na zina faida katika kumnawirisha mja, zina faida katika kumnyanyua daraja mja. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasisitiza namna hiyo. Lakini iliyo sunna ilikuwa kwetu ya karibu kabisa ni nini? Sita min Shawwal, kufunga hizi siku sita za nini? Za Shawwal. An Abi Ayyub al-Ansari, imepokea hadithi kutoka kwa Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu, amesema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama Ramadhana, yeyote mwenye kufunga Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatisha siku sita za Shawwal, kana kasiyami dahr, anakuwa ni kama mtu aliyofunga mwaka mzima. Hiyo ni riwaya katika akhrajahu Muslim, katika riwaya za Muslim kwamba kufunga hizi siku sita tu sasa umefunga mwaka mzima. Kwa opportunity kama hizi, wewe ni muumini, usiziache zipite hivi hivi. Na kuna fadhila tatu katika kufunga sita min Shawwal. Kuna kule kufunga kwenyewe ile sita min Shawwal, fadhila ya kwanza.
Kuna kule kuunganisha, yani ikiwa imemalizika tu Ramadhani tuka break pale Idi, ukaja ukafunga, inaitwa wisal. Hapo pia inakuwa kuna fadhila nyingine ya pili. Kuna fadhila ya tatu ambayo ile tatabu sasa, ukawa unazifuatisha zile sunna za sita Shawwal, maana yake ukuweka gepu, na ruhusa unayo ya kuweka gepu kwa sababu muda wa sita Shawwal ni mwezi mzima wa Shawwal. Unayo ruhusa ya kufunga mwanzo, katikati au mwisho, uendani katika mwezi wa Shawwal. Kwa hiyo unayo ruhusa ya kukatakata, mfano leo nikafunga moja, kesho nikafunga ya pili, afu nikatulia kidogo. Baada ya wiki nikafunga ya tatu na ya nne, nikatulia kidogo. Wiki ya tatu nikafunga ya tano na ya sita. Inafaa shar'an kufanya hivyo, inafaa, lakini kule utatabu pia ni fadhila nyingine. Kwa hiyo kuna vitu vitatu kwenye sita Shawwal ukivifanya, basi wewe unapata fadhila zaidi na zaidi. Ukiacha mbali ya fadhila ambayo tulisema nini, ni sawa sawa umefunga mwaka mzima kwa kufunga sunna sita Shawwal. Kwa sababu wengi wetu alhamdulillah kwenye Ramadhani tunajipinda, lakini kishamaliza tu na wanasema kufanikiwa siku zote ni kufanya jambo ambalo watu wengi hawaliwezi kulifanya. Hiyo ndio katika kufanikiwa, kufanya jambo watu wengi hawawezi kulifanya. Sasa wewe kwenye Ramadhani sio unapata support ya kwamba watu wengi tunafunga, kwa hiyo hamna na kuobesha kula nini wala hivi kutamanisha, lakini wa Shawwal wanaofunga ni wachache, wale marahima rabb ndio wanazidi kuihamasisha. Ni sunna kubwa, unahesabika umefunga mwaka mzima kutoka na riwaya, na hiyo ni opportunity kuitumia. Nani ataweza kufunga mwaka mzima? Ni kitu kigumu sana kufunga mwaka mzima. Hata ile uliruhusiwa somo bora kufunga siku siku utakuwa umefunga nusu mwaka tu, hujajaliwa kufunga mwaka mzima. Lakini kwa kufanya matendo kama haya unahesabika wewe umefunga mwaka mzima. Na hii ndio kauli jumhur. Kauli jumhur katika kufunga sita min Shawwal. Mimi tabia yangu katika kuzungumza masala lazima nifanye amana ilmia, nabainisha. Kwa maana kwamba kama kuna mwanachuoni kaenda kidogo na wenzie, lazima tumbainishe katika yale madhehebu yetu manne. Tubainishe ili kesho hata ukisikia hizo media hizo unajua kauli hii kumbe kule, upate tabu. Kwa sababu Waislamu tunatakiwa tuwe kitu i'tisam, tuwe kitu kimoja. Tusiparaganyike kwa mambo ya far'iyati, mambo ya kimatawi matawi haitakiwi. Matawi matawi kila mtu tunasameheana. Matawi matawi kila mtu tunasameheana. Tasamuh ndio khulqi nzuri kusameheana. Lakini tukikutana kwenye mambo yetu ya kimsingi wote tuko pamoja. Lakini yasiwe matawi ndio hatujazie chuki, yale matawi hatujazie hatuwezi tukaa pamoja, hatuwezi kuelewana. Hii sio Uislamu makusudio yake. Sasa kauli jumhur katika hili ndio nasema vipi? Kwamba mwenye kufunga sita min Shawwal baada ya Ramadhani atakuwa amefanyaje? Atakuwa amehesabika amepata thawabu za kufunga mwaka mzima. Hiyo ndio kauli nini? Jumhur na ahlul ilmi dhahir hadha alhadith. Lakini Imam Malik hajaliona hilo. Imam Malik hajaliona hilo. Yeye lam yara ahada min ahli ilmi wal fiqh yasumuha, wanafunga. Natizama adabu ya ulama. Nimependa kudhihirisha hili haya masala uone adabu ya ulama. Imam Nawawi kuona Imam Maliki hajaona kwamba ni sunna ya kufunga kufuatisha baada ya Ramadhani sa Shawwal, majawabu yake tazama alivyomjibu. Wajaba Imam An-Nawawi an hadha al-qawl min Imam Malik. Akasema vipi? Qawlu Malik lam ara ahadan yasumuha falaysa bihujjatin fil karaha. Akasema kauli ya Imam Maliki katika kusema kwamba sijamuona mtu yoyote anafunga hii sunna, sio kwamba ni hoja. Kwa nini? Lianna sunnata thabatat fi dhalika, kwa sababu sunna imethibiti katika hilo. Hakumwambia kwamba sasa wewe Malik ushakuwa umetoka kabisa, wewe sio bwana, unampinga mtume, unampinga mtume. Ilmu haiko namna yule, ni insan walaysa malak walaysa nabii. Na mwenyewe Imam Malik katika kujiapologize akawa amesema vipi katika kauli yake mashuhuri sana kwamba alipokwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kullu qawlin yu'khadh wa yuraddu illa qawlu sahib hadha ad-darih au kama qala radiyallahu anhu rahimahullah.
Kwamba kila kauli ya yeyote ile inachukuliwa na pia inarudishwa. Kwa maana itachukuliwa pale panapokuwa sahihi na itarudishwa pale panapokuwa sahihi. Ila kauli ya nani? Ya bwana huyu aliyolazwa hapa ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye akisema ndio amesema. Sasa umpe udhuru mwanachuoni kajitahidi kwenye masala mengi kapatia kwenye jambo moja, basi wewe utakuwa unashambulia yeye, mali kushampinga Mtume hapo. Kauli yao unaonaje? Li'annahu.